Mimi na Hamisa hatuna tatizo tena. Sisi ni binadamu, kuna ups and down, kuna kukoseana, kuna kusameana na kuna kuheshimiana pia. Kwa hiyo vilivyotokea vimetokea, na sasa mimi sina naye shida na yeye pia hana shida na mimi. Kwa hiyo kama mwanafamilia wa Codetech ninatamani pia hata nimpe kweli zawadi, sio uongo. Kwa hiyo nitakapomuona, nitakapowasiliana naye kwa namna yoyote vile, naweza nikafanya kwa lolote atakalohitaji kutoka kwangu mimi. Yeah. Na Mwijaku ni aliteleza. Ni mtu ambaye aliteleza na mimi kweli nilikasirika. Sikupenda alivyoweza kusema kwamba nimetolewa na mtu ambaye hakunitoa, kwa sababu ukiangalia nyuma yangu mimi kuna familia kubwa sana, kuna kina Fred Vunjabei, kuna Frank Knows wamenisaidia kipindi sijui chochote. Kwa hiyo ukija kusema mtu amenitoa, nyimbo yenyewe imetoka 2018, pale alikuwa amekosea. Mimi nimeanza kupata mafanikio kuanzia 2017. Kwa hiyo mimi pia nimemsamehe Mwijaku na yeye pia hana shida na mimi, tuko sawa. Lakini sidhani kama itaweza kuja kutokea tena, ateleze tena, kwa sababu mimi pia ningeweza nikamkosea, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipanic nikamjia juu na nini, mwisho siku nikaona yeye ni binadamu, huwezi jua anaweza kuja kunisaidia au mimi naweza kaja nikamsaidia. Kwa hiyo inabidi tusameane, maisha yaendelee. Kwa hiyo wote naweza nikawapa zawadi mnavyotaka nyie, na pia wao wakihitaji, mimi sina noma. Ya, tunaongea kabisa. Mimi wote tunaongea. Yaani nikisema tunaongea it means kwamba vitu vimeshaisha. Kuna sehemu nilikosea kwa upande wangu kwa Hamisa, na yeye pia alikosea kwa upande wake, lakini tumeshafunga mkataba wa kusema kwamba eti hamna mtu anaongea na mwenzake hapa. Kwa hiyo nawaombeni ndugu waandishi wa habari, msiniulize tena haya mambo, sio kachimbua mambo yameshamalizika.